Polisi katika mkoa wa Mbeya wanamshikilia mchimbaji na mnunuzi wa madini Ezekiel Luhesha mwenye umri wa miaka 31 kwa tuhuma za mauaji ya wakala wa maegesho ya magari William Mgaya aliyekuwa na umri wa miaka 58. Akizungumza na waandishi wa habari Novemba 26 mwaka 2022, kamanda wa polisi katika mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amesema Luhesha ambaye ni mkazi wa Matundasi katika wilaya ya Chunya anatuhumiwa kufanya mauaji hayo kwa kumpiga risasi Mgaya. Amesema kuwa tukio hilo limetokea maeneo ya Mafiati katika jiji la Mbeya katika ofisi ya TARURA ambapo Mgaya akiwa na wenzake Almas Shaban mwenye umri wa miaka 32 walikusanya ushuru na walimtaka mtuhumiwa huyo baada ya kuscan namba yake ya gari na kugundua kuwa ina deni la shilingi 7,500. Hapa namnukuu, mtuhumiwa alitakiwa kulipa deni hilo, lakini alihitaji kuona hilo deni linatokana na maegesho gani, na hivyo kulazimika kuongozana naye hadi zilipo ofisi za TARURA kwa ajili ya kuangalia kwenye mfumo ili kupata taarifa za deni hilo. Mtuhumiwa alionyeshwa taarifa za deni hilo na kuridhika na kuahidi kulipa deni hilo, lakini wakala Mgaya alimtaka kulipa deni hilo papo hapo kutokana na deni hilo kuwa ni la muda mrefu, amesema kamanda. Kamanda Kuzaga amesema kuwa mara baada ya mtuhumiwa huyo kutakiwa kulipa deni hilo kulitokea majibizano, hali iliyopelekea mtuhumiwa kutoa bastola na kufuatia risasi moja kuelekea alipokuwa Mgaya na kumpiga sehemu ya kifuani. Amesema baada ya kufuatiliwa risasi, Mgaya alifariki dunia muda mfupi baada ya kufikishwa hospitali ya rufaa ya Mbeya kwa ajili ya matibabu. Kamanda Kuzaga ametoa wito kwa wanaomiliki silaha kuzingatia masharti ya umilikishwaji wa silaha hizo.